Je, unajua kati ya watu 10, watu watatu ambao wako Ulaya ndo wanarudia kule Afrika?
Sasa hao watu ambao wanarudia ni kitu gani ambao kinasukuma waweze kurudia Afrika? Na hao watu wa saba ambao wanabaki hapa, unajua kwamba wanaota kurudi Afrika lakini hawezi karudia.
Na hao watu ambao wanakuwa wamerudi Afrika wanakuwa wanarudi na kitu hivi, wanarudi kwa sababu wamejiandaa au wanarudi hawajajiandaa?
Nina swali.
Ndiyo.
Baadhi ya watu ambao nimekutana nao hapa, kila mtu ana ndoto ya kurudia nyumbani, lakini ukikaa unaongea nao, unakaa unaongea nao, unaangalia, unaona kwamba hakuna mtu ana mpango wa kurudia nyumbani. Wanataka tu waende nyumbani vacation wa mwezi mmoja, miezi miwili, warudie.
Warudi.
Lakini kuangalia asilimia kubwa wanawekeza pesa zao Afrika na wanakaa hapa na wana mpango wa kukaa hapa.
Jesus.
Ndugu yangu ametuambia kwamba kati ya watu 10, watu watatu ndio wanaamua, wanasema sisi tunarudi, na wanarudi baada ya miaka mingi.
Yeah. Yes, wamekaa kwa. Mara nyingi watu hao wanarudi ni wale ambao wana wazee, akiona ameshazeeka anaamua kurudi kule kwa sababu kuzeekea Ulaya watu wengi wanasema ni kuteseka sana, unaona.
Ameshazeeka yes.
Swali linalokuja, unapoanza kuwa na wazo la kurudi Afrika, hivi unaviwaza kwa sababu umezeeka au ni vitu ambavyo umeandaa kwa miaka?
Umeenda. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho watu tunapaswa kukaa na kufunguka macho. Kama una mpango wa kurudi kule nyumbani, umekaa na familia, mmekiongelea, mke, mume, watoto wote mmeshirikisha, mkaona mimi nikirudi kule itakuwa vema.
Na ni wakati huo hii kuongelea kwa sababu katika video yani ukiangalia kwa video tulifanya video ambayo inasema umeandaaje uzee wako.
Yeah.
Tunapokaa hapa mara mingi tunapuuzia kwamba tutazeeka. Kuna wengine tayari wamezeeka,
Watu wanasahau sana.
kuna wengine wamezeeka tayari na wanategemea msaada wa government.
Yeah. Yeah.
Je, na wewe utakuwa katika hao watu?